Dozen Selection.
Bana, ikiwa siku chache tu tumebakisha kuelekea weekend ya vita balaa, na kama tunavyoweza kufahamu weekend hii ni weekend ya kukata na shoka, ambapo mnyama Simba wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club pamoja na Young African wanaingia dimbani Benjamin William Mkapa kuwa dhidi ya kuwania timu zao ambazo wenyeji wao na wageni wao wanawakaribisha. Na kama tunavyoweza kufahamu Simba ana vita nzito dhidi ya Horoya ya kule nchini Tunisia, lakini pia Young Africa wao wana vita nzito na US Monastir. Hii ni kombe la shirikisho Afrika. Sasa mimi nimeingia kitaani, nipo Kawe huku, nimekuja kukutana na wadau wa soka lakini pia mashabiki wa timu hizi mbili. Na kama tunavyoweza kufahamu hii vita ni ya mashabiki bwana. Sasa nitakuja kuwasikiliza wana lipi la kuniambia siku ya leo, wamejiandaaje na huu mchezo wao wa Yanga lakini pia mchezo wao wa Simba dhidi ya Horoya. Nipo na Blaza hapa, mimi naomba nianze naye. Kaka, mambo vipi?
Sawa vipi?
Nikikuangalia kwa haraka haraka unaweza kuniambia we kwanza shabiki wa timu gani?
Mimi Yanga.
Yanga kabisa.
Yeah.
Mwananchi.
Yeah.
Mnajitaji? Hem, nirudie wana hiyo mwananchi.
Acha tu dada.
Wewe mwananchi.
Mimi mwananchi hatari.
Ndio. Jumapili mna vita nzito.
Mimi na imani na timu yangu.
Eh?
Na imani na timu yangu tunashinda.
Asilimia zote.
Zote dada, tunashinda, tunaingia robo finali, tunaingia nusu finali mpaka ubingwa tunachukua kombe. Yeah.
Mpaka ubingwa mnachukua. Mimi nimesikia mnaipambania nusu finali, mkishapiga Monastir mnaipambania nusu finali, robo tena mshaipita. Sasa unaniambia ubingwa tena?
Kutokana na kikosi changu kutokana na kikosi changu nina imani dada yangu kwamba robo finali sisi tunapita. Na nusu tunaingia. Ila tu na imani kwamba tunawaomba mashabiki wenzangu wana Yanga, Jumapili tukaujaze uwanja. Tukaujaze uwanja mapema sana.
Wewe ukiwa mmoja
Mimi mmoja wapo na tiketi nishanunua.
we
Tiketi nishanunua na tawi langu la Kawe Ukwamani tunaenda mapema sana dada yangu. Kama waamini njoo Jumapili utanikuta.
Monastir lakini naye kajipanga bwana, pointi 10 zile kileleni pale sio mchezo.
Ni kweli, lakini sisi tuko nyumbani kwa Mkapa atoki mtu.
Kwa Mkapa tu kimtu, kwa Mkapa ndo nyumbani.
Ndi nyumbani ndio, lakini hapa nyumbani atoki mtu dada, sisi tunashinda. 100% tunashinda Jumapili. Sina mengi, ni hayo tu.
Hayo.
Hayo dada.
Wewe ushindi tu ule uweke.
Mimi ni ushindi zote.
Asilimia zote.
Sisi tunashinda.
Bwana, huyu ni shabiki wa Yanga. Mimi ameniambia kwamba yeye kwake ni ushindi tu, ana shida na swala lolote, Monastir ajilete tu. Sasa ngoja niamie kwa brother hapa, naona nilikaa naye benchi moja, nikimwangalia switi muungano. Bro, habari poa kabisa.
Safi, mambo fresh.
Mimi nilikuwa naongea na brother hapa kuhusiana na mchezo wao wa Jumapili. Yeye ni Yanga. Sasa wewe si timu gani?
Kwa jina anaitwa Saidi Makiruka, ni mshabiki kindakindaki wa Young Africans Sports Club. Unaposema kwa timu zote za Tanzania, tusiongelee timu moja, kwa sababu sasa hivi kwa hatua tulioifikia kwa sasa hivi kwa timu zote mbili inatakiwa tupambane tuingie hatua inayofuata robo finali. Na mechi zinazosubiriwa ni mechi ambayo Jumamosi na Jumapili. Wala tunamzungumzia mtani wetu hapo Simba hiyo kesho kutwa Jumamosi. Sisi kama watu wa Yanga na mashabiki wa Yanga, wapenzi wa Yanga, tunamwombea kikwe, tunautoa utani pembeni kwanza, ili kwamba tuangalie utaifa kwamba Jumamosi Simba afanye afanyavyo mechi ya nyumbani kweli apambane aingie robo finali, na pia atapofanya yeye vizuri, kwa sababu sisi kama modo, sisi kama ni modo wetu ambao sisi tunamwangalia yeye.
Nyinyi yani mnamwangalia Simba, yani mnapita njia ya Simba.
Nadhani kwamba asilimia kubwa unaona hata mechi inavyoanza kwamba Simba na Jumamosi kwa Jumapili, yaani kila anapotoka anapoingia hatua nyingine Jumamosi kwa Jumapili. Kwa hiyo mwisho wa siku Simba yeye anapofanya vibaya, mimi moto ndo nauwasha. Simba anapofanya vibaya, kwa sababu yeye lazima afanye vizuri kwa vyovyote, anajua Yanga. Tukiongelea upande wa Yanga, kwa Yanga kwa vizuri mimi mkubwa.
Hamna shida kabisa.
Yaani hatuna shida, ndio maana nasemaje Simba wapambane kwa sababu nafasi yao mguu mmoja mbele mguu mmoja nyuma, kwamba iko finyu kwa sababu ya jamaa. Tusiongee sana, wapambane wapite robo finali. Kuhusu Yanga
Wakiharibu nyinyi hasira zao mnazibeba. Nimesikia umesema hivyo.
asilimia kubwa na asilimia kubwa, na ndio maana sisi tunacho unaambiwa kibaya kishafanya mwenzako, kishamuona mwenzako akinyoa nyoa, unaambiwa ufanyeje?
Na ujiandae.
Utie maji na wewe unyolewe.
Semaje?
Sasa kwa ile sisi tushajifunza, tumekaa chini, tumejiuliza tunakosea wapi na makosa yanatokana na nini. Mpira tunacheza baba, mpira unatembea, mpira Yanga unatembea kweli kweli, na kutembea kwenyewe sio unatembea kwa masiala. Tunaangalia kabisa kwamba tunahitaji nini na hapa tumebanwa wapi na tunahitaji nini na tufunguke wapi na tupate ushindi.
Wewe.
Sasa hivi tunakaa tunaangalia mpira burudani kabisa ta Yanga Africa Sports Club. Ya, mpira anatembea.
Bamako walikula mbili. Monastir ataondoka na ngapi?
Babako alikuwa mbili. Mimi ninavyoona ni zile zile mbili. Zile zile mbili.
Ataondoka nazo Bamako?
Yaani ni zile zile mbili. Yaani kwamba itakwenda kosa kosa ni zile zile unalala nazo. Kwa sababu mechi ya kwanza tu tumefungwa, tulipiga mpira chini na ndio mechi ya ufunguzi.
We.
Ile mechi kweli tuumiza kwa sababu tuliona timu yetu tulizika imecheza mpira. Ni makosa tu ambayo mpira ambayo ya kutengwa, watu wametupelekea wamechukua ushindi pointi 3 nyumbani kwao, lakini tunampongeza waliochukua ushindi pointi nyumbani kwao, lakini umeona mechi za nyumbani zote sisi tumefanyaje? Kwamba tumeenda TP Mazembe aseme rudi wa TP Mazembe, tukasema TP Mazembe mbovu. Tumekuja na huyu mtu aliyokuja juzi kate kaja kala mbili, yule kala tatu, huyu kala mbili. Kwa hiyo kwamba tubahatisha, tumekosa na penalti, tukasema penalti haina issue, sisi tunaonyesha mpira chini.
Wanataka mpira uchezeke.
Mpira mama utembee. Mpira sio madam umeshinda goli tu umeshinda. Tunataka mpira utembee na move za magoli unaziona. Kocha ana sio kelele anafanya hivi, kocha akatulia, anaangalia kaa chini anafanya hesabu, mambo yanaeleweka. Yanga iko vizuri mama. Mimi naombea Simba washinde kesho kutwa.
Kwa hiyo yaani unawaambia Simba washinde hapo unaambia Monastir wanakula mbili.
Yaani tuache ushabiki kabisa. Wao wenyewe wamenyosha mikono kwamba kama tutacheza mpira kama wanacheza Yanga, Yanga wako serious sasa. Wao wenyewe wanaongea sasa sisi tutafanyaje? Sisi lazima tuwe.
Oh, wachukue mfano wa Yanga.
Ndio maana kuna sisi tunanenepa, tunakula bata, tunatakata, tunakula. Kwa hiyo hata Yanga wanapocheza hapo una enjoy. Uliona ile mechi ya ndani tu ya juzi, yule anatafuta Mwarabu yeye. Na hii wiki nzima hii sio kwa uchawi, kwa nini anatafuta Mwarabu?
Hii mechi hii ya juu.
Kwa mipango tu, mpira utembee unapotembea vile. Geta alikuja siku akaona akaambia kwamba yeye mwenyewe akasema bwana, yani amenipangia kikosi cha kafu. Sio kikosi cha kafu, kikosi cha kafu nini? Watu wenyewe kafu wawili tu pale Morocco na mwenzake Aucho. Sasa kuna wamba wametulia pembeni wakina Fiston Kalama ile huko. Hawana hata habari.
Naziki.
Kina Ziki. Achaga tu mama.
Jamani bro,
Mama mimi siongei, yani siongei. Timu yangu inanipa raha kwa kweli Yanga.
nimesikia umesema hadi unanenepa sasa hivi kwa kwanza yeye ulikuwa.
Tulikonda na katika mashindano nadhani kila tunapoingiaga huwa hatua za mwanzo tu zile huwa tunafeli. Tumejiuliza, nadhani kuna kipindi tukasema kwamba mwaka huu tumeshiriki klabu bingwa, tumetoka hapa tumeenda kutolewa kule. Kwa hiyo inatumaga sana, lakini kwamba wamekaa chini Yanga walivyokuja upande wa pili huku kafu, nadhani wamekaa viongozi wamejiuliza tunakosea wapi, tunafeli wapi. Timu wachezaji mama, timu wachezaji. Timu sio maneno kwamba namchukua mchezaji yule afu unashindwa kumchukua mchezaji. Timu wachezaji, timu hela.
Haya bwana, mimi hayo maneno yako yamenikosha. Ameniambia kwamba Monastir ajipange ajipange, ana mbili.